Karibu tena katika video nyingine iliyoandaliwa kwako na Dr. Saddam Kenya. Video hii ni maalum kwa wale ambao wangependa kutambua jinsia ya mtoto au ya mimba wanaotarajia, ikiwa mimba ni ya mtoto wa kiume au ni ya mtoto wa kike. Ikiwa bado huja subscribe au ikiwa bado hujabonyeza subscribe katika channel yetu, kumbuka kubonyeza subscribe kisha ubonyeze kengele inayofuata ili kujulishwa pale tunapoweka video nyingine kama hizi ambazo zitakufahidi kiafya na katika elimu yako ya afya. Katika video hii tutahitaji vitu viwili. Kitu cha kwanza ambacho utahitaji ni mkojo wako asubuhi, mkojo wako wa kwanza asubuhi unapoamka. Kwa hivyo unapoamka, chukua mkojo wako utie katika kikopo au kwenye container safi, kisha ufanye hili ama hiki ama hii experiment ama demonstration inayofanya, na utaweza kubainisha jinsia ya mimba yako ama jinsia ya mtoto unayetarajia. Kitu kingine ambacho utahitaji katika video hii au katika experiment hii ni kitu ambacho kinaitwa bleach. Bleach ni kemikali ambayo inatumika kufua nguo. Unatumia kufua nguo na inatoa madoadoa. Kwa mfano sisi hapa kwetu Kenya tuna hii Jik. Sijui kama Tanzania pia mko na Jik, lakini sisi huwa tuko na hii inaitwa Jik na tunaitumia kufua nguo. Mara nyingi iko kama maji na ina harufu ya chlorine kwa wale ambao wanajua chlorine. Unatumia, unaweka kidogo katika maji kisha unafua hizo nguo. Kama nguo ilikuwa nyeupe iko na madoa madoa meusi, yale madoa meusi yatatoka. Kwa hivyo tunahitaji mkojo wako asubuhi na hii Jik. Hii Jik ndio tutakayo, ama bleach ama kemikali, sabuni, ni sabuni actually. Acha niweke kirahisi. Ni sabuni inayotoa madoadoa kwenye nguo. Kwa hivyo hii sabuni ndio itakayotuwezesha kujua jinsia ya mimba ama ya mtoto ambaye unatarajia. Hapa mimi niko na samples mbili za mkojo. Moja ni ya mimba ama ni ya mwanamke aliye na mimba ya mtoto wa kiume ambayo tushathibitisha tayari ni ya mtoto wa kiume, na nyingine hapa ni ya mwanamke aliye na mimba ya mtoto wa kike ambayo tushathibitisha. Utakachohitajika kufanya ni utachukua mkojo wako kidogo au nusu kwenye glasi ama kwenye container safi, na tutachukua jiki yetu hii kisha tutaitia kwa kiwango karibu sawia kwenye mkojo. Ningependa sana muone kitakachotokea kwa wale ambao wangependa kujua jinsia au kama mimba ni ya mtoto wa kiume. Ningependa sana muweze kuona kitakachotokea katika video hii ama katika hii sample ya mtoto wa kiume ambayo nimesema ni sample ya mtoto wa kiume, pale ambapo tutaongeza hii Jik hapo ndani ama hii bleach ama hii sabuni ya kufua. Hii sabuni huwa iko na rangi haina rangi yote. Nadhani mmeona kilichotokea. Inatoa sauti fulani na inatoa zile bubbles ama mapovupovu ama kwa Kiswahili vinaitwaje, viputo, yeah? Hii inaashiria kuwa mimba ni ya mtoto wa kiume. Tuweza ongeza kidogo mkaona. Sijui kama mnaona, kila wakati nikiongeza inatoa hizo bubbles. Kwa wale ambao hawajaona vizuri, ongeze tena. Nadhani mnaona kinachotokea. Kwa hivyo hivi ukiweka mkojo wako kisha ongeze hii sabuni ama Jik, nadhani pia ipo Tanzania, ukiongeza mkojo utatoa povu ama zile bubbles ama vile tunaita viputo kwa wingi. Kwa wale ambao hawajaona, nitaongeza tena muweze kuona kinachotokea. Nadhani mnaona hicho. Kwa hivyo ukichukua mkojo wako kisha uongeze hiyo Jik ama sabuni ya kufua, kisha itoe hivi kwa wingi, yeah. Ukiweka hivi na inatoa bubbles, mapovu mengi, inatoa sauti kama Inatoa sauti fulani hivi, inaashiria kuwa mimba ulionao ni ya mtoto wa kiume. Nadhani mmeona, nimeiweka kwa wingi. So hii inaashiria kuwa kama ni mkojo wako ikifanya hivi, inaashiria kuwa mimba ulionayo ni ya mtoto wa kiume. Sasa niongeze kwa mara ya mwisho kwa wale hawajaona, nadhani mnaona kinachotokea. Sasa nicheze nayo kidogo. Kinachotokea hapa ama kinachoendelea hapa ni kuwa ukiwa na mimba ya mtoto wa kiume, kuna asidi inayoitwa uric acid na pia asidi nyingine katika mwili wako ambayo huongezeka kwa kiwango kikubwa kidogo. Kwa hivyo ukichukua hii bleach ama hii sabuni ukiongeza hiyo kemikali iko katika hii sabuni ya kutoa madoadoa ama hii bleach ama hii Jik, itafanya kureact ama itachanganyikana na ile asidi iliyo katika mkojo wako, na ikichanganyikana ndipo utaona ile reaction inatokea ama zile bubbles ama hivyo viputo vinafanya kutoka kwa wingi. Kwa hivyo hiyo itaashiria kuwa mimba yako ni ya mtoto wa kiume. Kwa hivyo nadhani hii sample ya kwanza tushamalizana nayo. Tukuje kwa hii sample ya pili ambayo ni ya mimba ya mtoto wa kike. Na katika hii sample kawaida ikiwa ni ya mtoto wa kike, ukiongeza Jik yako ama hiyo sabuni itafanya vile, lakini kidogo sana, ama hata mara nyingine haito react kivovote, haitofanya, itatoa sauti kidogo na ita react kwa mbali na itaisha. Kwa hivyo hiyo itaashiria kuwa mimba yako ni ya mtoto wa kike. Kwa hivyo nadhani mnaona kinachoendelea. Inafanya kureact lakini kidogo sana, yani hata mtu akiwa mbali hawezi kuona. Nadhani mnaona kinachoendelea kwa mbali sana. Ukilinganisha na ile ya kwanza ya mtoto wa kiume tulivyoweka hivi, ilikuwa tayari ishachanganyikana kabisa, ishaanza kutoa ile reaction na ishatoa viputo vingi, lakini hapa inafanya kwa mbali alafu inaisha. Hii inaashiria kuwa mimba ya huyu mama ni ya mtoto wa kike. Kwa hivyo nadhani huu ndo mwisho wa demonstration hii ama video hii. Kitu kingine ambacho ningependa kuwahimiza hapa, ukiwa wafanya hivi, hakikisha uko nje ama uko katika sehemu ambayo upepo unapita kwa wingi, manake hii mara nyingine inatoa gesi na ile gesi sio nzuri kwa karibu nayo sana. Lakini pia hakikisha kama ni sample ama ni mkojo unatumia, watumia mkojo kiasi na unaweka Jik kidogo tu, ama hiyo sabuni unaiweka kidogo. Ukiweka kidogo utaona mapovu yakitoka mengi na pupa sana, ama zile bubbles ama hivyo viputo vikitoka vingi na pupa, inaashiria kwa mimba ulionayo ni ya mtoto wa kiume. Ikiweka hivi kidogo inatoka tu kidogo, ina react mara moja, shaisha viputo, hata mara nyingine havionekani, lakini ishaisha, inaashiria kuwa mimba ulionayo ni ya mtoto wa kike. Jambo la mwisho ningependa kuwaambia katika video hii ni ikiwa unataka kujua au kwa uhakika kuwa mimba yako ni ya mtoto wa kike ama mimba yako ni ya mtoto wa kiume, ni bora ukatembelee kituo cha afya ambapo utafanyiwa kipimo kinaitwa ultrasound. Mara nyingi vipimo vya ultrasound kuanzia miezi ya 3 ya 4 kwenda mbele huweza kubainisha mimba kama ni ya jinsia ya kike ama ni ya kiume kutokana na jinsi maumbile ya mtoto aliye katika tumbo lako, moyo wake, kasi ya moyo wa mtoto ya. Kwa hivyo vitu vyote hivyo vitakuwezesha. Vipimo hivi ni vya wale labda pengine huna pesa ama uko katika kwako na wataka kujua haraka tu, maana una maswali mengi wataka kujijazia. Hiki utafanya nyumbani na utaweza kufaidika na utaweza kuelewa kinachoendelea. Ikiwa ungependa kujua ikiwa mimba yako ni ya mapacha, then kuna video nyingine nishatengeza, na ukitazama vizuri pale juu kwenye kona yako ya screen kuna link ama link ambayo iko pale juu inaonyesha kuwa itakuonyesha hiyo video, za bonyeza pale ukaitazama. Na nadhani hapo ndo mwisho Wa video hii niliyotengeza kwa siku ya leo. Shukran nyote mlioweza kutazama video hii, na washukuru nyote pia ambao mmeweza kubonyeza na kusubscribe katika channel hii, na natumai kutengeza video nyingine bora zaidi ambazo zitawafaidi kutokana na elimu yangu kidogo nilionayo ambayo nimeweza kuipata katika chuo kikuu. Mwisho ama jambo la mwisho ambalo ningependa kusema pia ama kulirejelea ni kuwa ikiwa huja subscribe katika channel hii, chukua muda wako, bonyeza subscribe. Ile kusubscribe kwako, kitu cha kwanza itakufaidi wewe kuwa tukiweka video nyingine unapata video, na kitu cha pili ni kuwa zile subscriptions ambazo kusubscribe kwako kunanipa mimi motisha kutengeza video nyingine, maana mimi ni mtu na shughuli nyingi sana, lakini inanipa ile muda wa kuchukua hata dakika 5 dakika 10 kutafuta kitu ambacho kitakufaidia wewe na kitasaidia jamii kwa ujumla. Kwa hivyo bonyeza subscribe, like kwenye comment, like video hii na uweza kuacha comment katika comment section. Pia ikiwa ungependa kuwasiliana na mimi ama na mimi haswa Dr. Saddam Kenya, tembelea ukurasa wangu wa Instagram Dr. Saddam Kenya au Facebook Dr. Saddam Kenya, na pale unaweza kuniuliza maswali au tatizo ambalo labda unapatana nalo, ama pia unaweza kunipa mawaidha, labda video nijaribu kufanya hivi nifanye hivi, na hivyo naamini tutakuwa tunajengana sote. Mimi nitakuwa nakupa elimu yangu na wewe utakuwa unanijenga mimi katika kutoa vitu vizuri ambavyo vinawafaidi ama vinawasaidia katika elimu yenu. Kwa hivyo shukran, na tukutane katika video nyingine.